Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa baada. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Shimo la Tewa Prison Medium, na tumerudi kwa minajili ya kuja kutembelea mradi wetu wa msikiti na pia kuja kuleta amana ambayo ni shilingi 44,000. 44,000 hizi zimetoka kwa ndugu yetu Umar na marafiki zake katika mji wa Riyadh ulioko katika nchi ya Saudia. Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri inshallah. Shilingi 44,000 hizi zitaweza kusongeza mbele jengo letu, lakini kazi ambayo yatuongojea hapa ni kazi kubwa. Kwa hivyo tujaribuni kujitahidi ili tuweze kuchangia kwa wingi na tuhakikishe tumeweza kuliinua jengo letu la msikiti hili na kulikamilisha. Barakallahu fikum, Mwenyezi Mungu awabariki wale ambao ni sababu ya msingi wa jengo letu hili kufika hapa lilipofikia, babake Khalid na mke wake, mahawati wetu kutoka Oman, ukhti wetu wa kutoka Switzerland. Mwenyezi Mungu awabariki kwa amana yenu ambayo mliweza kuituma na tukaweza kuweka msingi na mpaka sasa alhamdulillah tumefika hapa tulipofikia. Tutafurahi iwapo tutapata tena michango yenu na tuweze kulinyanyua na kuliinua jengo hili baada ya muda mchache ndio limekamilika na wafungwa waweze kupata mahali pa kuswali. Twarejelea kusema kwamba ni muhimu katika majela kuwa na majengo kama haya ya misikiti, kwa sababu wafungwa wameletwa hapa kuja kurekebishwa. Sasa ikiwa watarekebishwa kupitia maadili ya wasimamizi wa majela, kisha wakapata na wasimamizi wa kidini wakawa watawapa yani mafunzo ya kidini na kuweza kuwapa mawaidha na kupata mahali pa kumsujudia Mungu, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu haswa yeye ndiye anayerekebisha mioyo ya watu. Kwa hivyo itakuwa ni uzuri sisi, sio jela hii peke yake, bali jela hata zote, ikiwa kutapatikana misikiti itakuwa ni bora, lakini sio misikiti majengo peke yake, kupatikane na maimamu na mashekhe ambao watakuwa wakiwapa da'wa wafungwa, kama vile hapa alhamdulillah tuko na mashehe, tuko na maimamu, ingawa hivi sasa hatukuja kuwakuta, lakini wako. Basi ni maoni yetu, tuwaona likifanyika hili mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu wako baadhi yetu wasema ndanini kujengwa misikiti kwenye majela. Jela ndio haswa yafaa ujengwe, kwa sababu ndipo mahali kuna watu ambao kwamba wafaa waongozwe, wafaa warekebishwe. Naam, endelea.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni kutoa shukrani kwa waliotuchangia mbeleni na wanaoendelea kutuchangia. Ukhti wetu kutoka Switzerland who contributed earlier, and we asked them to still continue contributing because the mosque has reached this point at the moment. Now we're continuing from the floor going upward. So we'll request them to support us so that the prisoners can have a better place for worship. I thank you all. I want to thank Omar from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia, for his contribution. Allah Barik, and all the rest who want to contribute, please, we are here. Our number with Abu Shuraim is available. You can contribute. Shukran wa jazakallahu khair.
Habari ya saizi?
Ndio, mzuri.
Tunashukuru sana kwa ajili ya nyinyi na wafadhili kuja kutusaidia hapa Shimo Medium. Mimi ni building officer na kwa niaba ya mkubwa tumesema ni asante sana, manake hapa kuna ndugu zenu wengi Waislamu wako hapa na wanataka hiyo mafunzo, manake hapa tunawarekebisha, ndio akitoka leo kesho ajirudie aone ile kosa alitenda ni mbaya. So tunashukuru sana kwa project kama hii, na tunaomba wenye mtatusaidia pia mtusaidie, manake mali tumefika, tunahitaji fedha, tunahitaji nini. Mungu awasaidie pia mtusaidie, kwa hiyo ndo tumalizie hili jengo. Otherwise tunashukuru sana kama Shimo Medium kwa niaba ya mkubwa mwenye yuko karibu amesema asante sana kwa mradi huu. Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.